So hii imetoka kwa mkali wenu. Yawezekana hiki alichokuwa ameweza kukiandika mkali wenu kwenye ukurasa wake wa Instagram, yawezekana ikawa ni moja ya kitu ambacho kiliweza kumkimbiza Alikiba kwenye kufanya show katika tuzo za Trace. So utakumbuka Alikiba ni moja ya wasanii ambao walihudhuria kwenye tamasha kubwa la Trace ambalo lilikuwa limefanyika Zanzibar, lakini Alikiba ni moja ya wasanii ambao hawakufanikiwa kuweza kufanya show. Mwana kama kuna namna inasemekana kama Alikiba aliamua kususa kuweza kufanya show hizo. Labda nini chanzo ambacho kilikuwa kimesababisha Alikiba kuweza kuondoka asiperform kwenye tamasha hilo? Lakini hii nimeweza kuipata kwa mkali wenu. So mkali wenu ameweza kuandika hivi: baada ya kulifuatilia kwa kina sakata la Alikiba na Trace, zifuatazo ndizo sababu zilizofanya Alikiba aondoke bila kutumbuiza kwenye tuzo za Trace. So namba 1, huduma. Alikiba alitaka awekwe kwenye hoteli yenye thamani sawa na hoteli walizolala wakina Diamond Platnumz na Rema. So namba 2, ukubwa. Alikiba alitaka kuwekwa kama mtumbuizaji mkuu katika sherehe zile. Kumbuka watumbuizaji wakuu katika sherehe zile walikuwa ni Diamond Platnumz na Rema, hivyo naye akataka kupewa utumbuizaji ukuu kwa kuamini kwamba naye ni mkubwa sawa na Rema na Diamond Platnumz. Namba 3, muda wa kutumbuiza. Alikiba alikataa kutumbuiza kwa dakika 4. Alitaka naye apewe muda mwingi kama walivyopewa Diamond Platnumz na Rema, ambao wao walipewa dakika 15 mpaka dakika 20. Hivyo akaona hatendewi haki na Trace, wamemdharau kwa ukubwa wake. Hizo ndizo sababu kuu zilizofanya Alikiba aondoke bila kutumbuiza. Umeona kwamba thamani yake ni kubwa sawa na Diamond Platnumz na Rema. So huu ni mtazamo wa mmoja ya wachekeshaji ambao wapo hapa Tanzania. Nafikiri wengi wetu tunamfahamu kama mkali wenu. Labda upi mtazamo wako kuhusiana na hiki alichokuwa amekipublish mkali wenu kuhusu Alikiba kuto kufanya show kwenye tamasha la Trace? So utashusha komenti yako na mimi nitakuja kupita nayo. Labda nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, so hakikisha una subscribe ili wakati mwingine uweze kupata taarifa zetu.